Wezea, lakini Eko ashawezewa na mtoto wa Likoni Sofiron.
Yanaitwa mapenzi.
Toka kuongea na Sai Kenya sasa hivi mzimzima.
Yanaitwa
Mapenzi.
Ndio pale akasema kwamba yeye kwa ajili ya mapenzi hawezi vita, mwili wake huwezi vita. Maana mapenzi yamemvunja mvunja, yamemmaliza.
Mimi nakwambia, narudia tena mzee. Hata akiwa mbele yangu nitasema. Kama kuna mtoto ambaye sauti yake haki ya Mungu walai bilai. Mwambegu. Watu wasiweze kuchukua hii. Kama kuna mtoto wa kike,
Wewe unajua watoto wa kike wana wivu.
Haina shida.
Wacha kazo isikie alafu ndio utajua maana yake ni nini.
There is no problem, lakini mimi nataka kuongea kitu kimoja.
Ongea.
Na nikiongea Nataka pia niwe na ushahidi.
funguka. Na ushahidi.
Kuna mtoto wa kike mmoja tu ambaye akiimba mzee, malaika usimama kwenye mwili wangu.
Toba ilahi.
Ninamkubaliaga mia filmia. Mmoja tu hapa Mombasa.
Shauri yako, tambua, nenda kwa huyo anayekuimbia, malaika wanasimama.
anakwenda kwa jina Sai Kenya. Sikia tu kichupa hichi. Sikia kichupa hichi.
Ukikaa unawaza kwa nini mambo hayaendi sawa, labda pengine watu wanakukwaza.
Hey! Shakufa Mwambegu, nshaoza bado uje unitwae tu.
Na kuona cha
Akakuzike.
Sikia mtoto wa kike huyo.
Ukiendelea kidogo tu tatizo, wanataka uishi maisha maigizo, uikose furaha iende likizo, usikate tamaa, ndo maana nataka ujitume, jitume, lisukume. Maisha ni changamoto na si rahisi kuitimiza ndoto.
KayaFlavaz.
Nataka ujitume, gurudumu lisukume.
Yaani huyu ananiambia Mwambegu good morning. Ushampigia Sai Kenya simu asubuhi ametoka kuamka? Utafurahia.
Sijawahi kumpigia.
Hujawahi kumpigia simu kabisa? Mpigie siku moja kama anaenda kuamka. Ile ameamka tu kama saa moja moja hivi. Mtwangie waya mzee.
Unaona?
Sai vipi? Po. Ah, Allah. Ha.
Sasa ndo hapo unasikia anakwambia ujitume.
Najituma
Ina maana ukiamka naye asubuhi alafu akwambie mme wangu ukajitume, unaweza toka mbio ukajarudi nyumbani ukiwa umechoka sana, maana umejituma cha kisawasawa.
Inategemea na jitume wapi.
Eh?
Jitume wapi?
Kwenye kazi kutafuta kipato.
Unga. Niko kazini tayari hapa tafuta kipato. Mwisho wa mwezi.
Anasema yani tofauti na kawaida.
Angekuwa mke wangu.
Kwa mfano, kawaida wewe unamkaga saa moja. Lakini ukiamka bado unajivutavuta, unaenda kazini pole pole, unaona? Lakini umeamka amekuamsha yeye saa 12. Mume wangu we, naomba uamke ukajitume. Waweza kuta saa 12:30 ushafika kazini.
Hata maliza nasema jitu, ile G shatoka.
We ni nani?
Kuna warembo wakwambia jitume jitume bro. Yaani imagine unaamka tu asubuhi, kando yako ni mrembo Sai. Alafu unaamka hauna peni, kivipi?
Aje.
Aje.
Afadhali asije.
Eh?
Afadhali asije.
Yaani wewe umeng'ang'ana ukampata mtu mzuri kama Sai Kenya, ukamweka nyumbani. Kama mke, ukamvalisha pete kama mke. Unaamka asubuhi na shilingi hauna mzee. How?
Sasa wewe unasema hivyo, labda hata kuna mtu ambaye hana shughuli na yeye.
Sawa, mimi naye shughuli naye.